Juzi Harmonize alikuwa Canada, kamuulize hivi, show yako kuna mabango mtaani, yale mabango ya kubandika, ulifanywa interview na radio yote? Huwezi kwenda Canada au Marekani au Ulaya msanii wa Tanzania ukafanywa interview kwenye radio yote because they don't know you, hawakujui. Show zetu kule tunaenda zinatangazwa kwenye WhatsApp na Watanzania wenzetu, au promoter ni Mganda au ni Mkenya na wanaoja. Sasa nikuulize wewe Bongo Touch, nenda ukaonyesha Watanzania show wanazofanyaga wasanii. Unaona kuna wazungu wamejaa pale, si wanajaa mablack? Hao mablack wanatoka wapi? Kenya, Uganda na Tanzania. So mziki wetu hauko international, tusiwadanganye watu. Uwezo ukakutana na P Diddy afu akakwambia eti twende kwa yetu ukakataa, hiyo haipo hiyo.
Wewe ungekubali?
Nani?
Wewe.
Sima.
Hata wewe ungeambiwa kama wewe umesema huwezi kukutana na P Diddy hapa kwamba twende tuangalie movie.
Si wanatamani international.
Sasa sinaona hapo umeenda sasa.
Sasa mimi na shida na international.
Wewe hutaki international.
Wewe eti atuambia tukaangalia movie tukakata wale. Wapi wakaangalia movie na P Diddy wakatae wale. Walienda na ile movie, sio movie. Hii changamoto aliyoipata Zuchu mwanetu, mi Zuchu siwezi kumuita dada, yani mtoto wetu.
So mjukuu.
Anaweza mjukuu, si umri wa kina Maria mtoto wangu. So hiyo changamoto aliyoipata kutokana na kashfa ya P Diddy, kifo cha P Diddy kwenye mziki. P Diddy sasa hivi hana market, yani ndio kwisha. Unajua shetani anakurubuni, anakutumia ukiwa jela au ukifa, shetani ana muda, anajitoa, anatafuta mtu mwingine. So hiyo issue ya P Diddy ndio mpaka wakina Diamond ndio imeshafikia hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakujaga kuonyesha mabaya yako mwishoni, ndio muda wa Mwenyezi Mungu sasa.
Kwa Diamond ikoje?
Diamond hawezi kusurvive kama Zuchu kapigwa makopo Mbeya na ni mke wa Diamond, maana yake nini? We Juma uioni hiyo?
Niona kwa mbali.
Uioni Diamond market yake imeshuka, yaani ndio inapotea,
Sio kama ndo inapanda.
haiwezi kupanda, haiwezi.
Sawa. Kuna moja
Hata kwenye mpira, dunia sasa hivi ni ya shetani. Ili ucheze mpira lazima kuna viongozi wa kuingiza kwenye zile 18. Uwe mwanamuziki, uwe bongo movie, uwe mcheza movie, lazima uingie kwenye 18. Dunia sasa hivi tu J, in short nikwambie, ni ya shetani. Kila kitu sasa hivi ni shetani. Kwa hiyo ukitaka umkatae shetani, usiwe maarufu, kataa tamaa. Lakini sasa hivi vyombo vyote vya habari vinamilikiwa na shetani. Ndio kuna kitu kinaitwa New World Order. New, hiyo ni ya Freemason. New World Order. Na ndio maana unakuta sasa hivi unaweza ukawa hata na mke wako anadanga ili amiliki simu ya iPhone, anadanga ili anywe Jägermeister au Hennessy, mkeo. Na mme pia anadangia watu wengine. Shanaelewa vizuri. So tuko kwenye dunia chafu je. Rizika pale ulipo, usiwe na tamaa. Wasanii wa Uganda ulishaona wanangeka na kolabo za Marekani? Wa Kenya ulishaona, Burundi, Rwanda, Kongo. Lakini sisi hapa tuna shobo shobo za eti nataka niende international. International ndio mafuta sasa.
International
ndio mafuta. Sababu ama jamaa Yani yalishaingizwa kwenye mfano tu wa Afrika. Matajiri wengi sasa hivi hela zao ni za shetani. Huwezi kuila kirahisi. Mtu kaua mamake, kaua watoto wake, unaweza ukaila hela yake kirahisi? Na wewe lazima akikupa hela yake na wewe kaue mamako. Ndo Marekani, ndo Freemason, ndo Illuminati. So umeelewa vizuri. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa kulizika. Kwa mfano kama mimi sasa hivi nikienda kama Juma sipigi show. Sasa Tarime, Ukerewe, Bukoba natulia, ndo Mambas 24.
Ukitaka kwenda kupiga sijui ni nini O2 Arena. Hapo lazima tukupate.
Lazima upakwe mafuta kwa na mafuta upakwi, unajipaka.
Kwa hiyo Dudu Baya, umewashauri vijana walizike na kile kidogo wanachokipata.
Yes, na Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vitakatifu alishatufundisha kwamba uwe na kiasi.
Tuwe na kiasi.
Tuwe? Wewe ni Muislamu je?
Na mimi Mkristo.
Na wewe Mkristo?
Ni jina tu hilo, usiogope jina.
Okay. Tuwe na yes. Wewe umekuja hapa nyumbani kwangu napunga upepo wa bahari. Si enjoy. Nikiwa na karaki moja kwangu sinaishi.
Piga zako vitu vyako safi unatulia.
Sasa si umekuja hapa, sina enjoy maisha. Yes.
Kwa masharti haya sio mazuri.
Usiishi katika vifungo vya shetani. Na shetani, agent wa shetani wapo hapa Tanzania, ndio wanajifanya wanamiliki hili game la Bongo Flava na wanadanganya Watanzania kwamba eti Bongo Flava imefika international. Bongo Flava haijafika international. Ndio maana nilishawahi zamani kufanya interview hata na wewe. Sawa. Alikuwepo Alikiba, Jux, Vanessa Mdee, Diamond, Harmonize. Nikawaambia hivi Watanzania hawa watarudi nyuma tu hapa sababu ya masharti magumu ya uko mbele. Vanessa akaquit music. Uongo kweli? Vanessa hataki kabisa muziki kwa sababu alikuwa anaingia kwenye ushetani. Akaona siwezi kumsaliti Mwenyezi Mungu. Vanessa akaacha muziki, kaenda zake, kaolewa na Rotimi. Maisha yanaenda. Jux ile pale. Alikiba hana tena mpango wa kutafuta kolabo Marekani, sababu aliyokutana nayo kule ni mazito.